Habari mtazamaji wa Love Bite, tunakutana tena katika darasa jipya, siku mpya, na leo kuna kitu ambacho nimekuandalia darasani, hususani kwa wanawake na wanaume, ili basi tupate kujua, je, kitu ambacho tunakifanya kwa wapenzi wetu ni kweli huwa wanaridhika nacho, ama mwanaume vile unavyomega mwanamke wako ni kweli kwamba anaridhika? Pia wapo wanaume kadha wa kadha ambao wanajihisi basi vile ambavyo wanafanya katika swala zima la kuwamega wanawake zao hawawaridhishi. Sasa kwa nini unajijaji kuwa haumridhishi mwanamke wako? Je, mwanamke wako ana dalili ambazo nitakwenda kukutajia sasa. Leo tutazungumzia dalili ambazo zinamuonyesha mwanamke kuwa haridhishwi katika masuala mazima ya kumegana. Ni dalili zipi hizo? Ungana na mimi ili basi tuweze kuzijua, kama tuna uwezo wa kuzibadilisha tukae pamoja tuzidiskasi na kuzibadilisha. Pia kwa njia ya WhatsApp napatikana, aidha ukihitaji ushauri, kuna kitu kinakutatiza, unahitaji kupata video za mazoezi ya kubana uke, pia unahitaji video za kuongeza basi ujuzi katika swala zima la mapenzi, ni cheki WhatsApp kupitia nambari zangu ni mwisho 21, ndo hizo za kwangu. Kwa hiyo ukinicheki utanipata. Hizo namba nyingine ni za Tipa Wapoda. Kwa hiyo Tipa Wapoda bado wanakwambia hivi, mwanaume nafasi unayo, una uwezo wa kumridhisha mwanamke wako, unasubiri nini? Kwa hiyo changamkia nambari za simu ambazo zipo hapo mwisho 73, ili basi uweze kucheki naye huyo jamaa akupatie mchongo mzima wa Tipa Wapoda unakuwaje. Bado tunaendelea kupokea maombi yako katika kipindi cha My Choice. Kwa hiyo endelea kututumia. Pia napenda niwakumbushe wale wote ambao tayari basi walishanitumia taarifa zao. Cha muhimu sasa hivi ni kunicheki WhatsApp ili basi nikuunganishe na yule ambaye ulimtaka. Wapo watu wengi ambao wanahitaji basi kuunganishwa na machaguo yao. Kwa hiyo nitafute WhatsApp ili niweze kukupa chaguo lako. Tunaweza tu darasani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Mish Mapenzi na Instagram utanipata kama Mish_mapenzi. Okay. Tunaingia leo darasani kama nilivyokuambia hapo awali. Tutaangalia leo dalili ambazo zinamuonyesha mwanamke huyo kwamba haridhishwi na mwanaume wake. Dalili zipi ambazo utamtambua mwanamke wako kwamba kazi unayoifanya je, ni kweli na matunda ama unafanya kwa ajili ya kujiridhisha wewe? Kabla ya kwenda kukutajia dalili, naomba niongee kitu na wanaume. Cha kwanza mnatakiwa mfahamu kuwa na uume mkubwa sio njia ya kumridhisha mwanamke, na kuwa na uume mdogo sio ukate tamaa kwamba huwezi kumridhisha mwanamke. Nafasi unayo. Ila kwa wale ambao wanasema mimi mbona mwanamke wangu anasema simridhishi wakati nina uume mkubwa, hiyo sio sababu. Vipo vitu vya kuvifanya hadi kuhakikisha mwanamke wako anaridhika. Kwa hiyo tutaungana kwa pamoja. Pia wale wanaume ambao wanawake zenu wanachukua nafasi ya kuelezea madhaifu yenu, ni vyema mkayakubali ili basi kujijenga na kuwa watu wapya katika swala zima la mapenzi. Kwa maana gani? Kumekuwa na baadhi ya wanaume wakiambiwa basi mienendo na tabia ya wanawake na wanawake zao, hususan katika performance ya mapenzi. Mwanaume mwingine anakuwa na kisilani, anakasirika, anamkoromea, kwa nini amwambie? Na mwingine anaweza akawa amesusa kabisa, nyumbani arudi. Kuambiwa ni wajibu wako ili basi uweze kumridhisha mwanamke wako, mpaka anafikia stage ya kukwambia kwamba kuna kitu fulani una miss, kitu fulani nahitaji uniongezee. Anakupenda, anataka kukaa na wewe, hataki kukuchanganya na wanaume wengine. Sasa dalili ya kwanza ni ipi? Dalili ambayo inaonyesha mwanamke huyu kuwa haridhishwi katika swala zima la ufanyaji wa mapenzi na mwanaume wake, haombi kufanyiwa mapenzi. Kwa nini? Tuna desturi kwamba mwanamke nao tuna uhitaji, wanawake nao tuna uhitaji kama nyinyi wanaume ambavyo mna uhitaji, kwamba mwanaume pindi unapohisi unatamani kufanya mapenzi, unamwambia mwanamke kwamba nimekumisi ama nahitaji basi tufanye mapenzi. Lakini pia mwanamke naye ana nafasi ya kukwambia kwamba anahitaji tufanye mapenzi. Kwa nini mwanamke ambaye haridhishwi haombi mfanyie swala zima la mapenzi, haombi kukutana na wewe katika tendo? Kwa sababu haridhishwi. Laiti mwanamke angekuwa anaridhishwa, anamegwa vile vilivyo, anamegwa vile ipasavyo, ni lazima anytime ukikaa na kumisi kwamba nahitaji unipe mzigo, nahitaji tumegane, nahitaji unimege. Kwa hiyo ukiona anaishi na mwanamke, mpo ndani ama mpo kwenye mahusiano, haombi tendo la ndoa, haombi mapenzi kwa wale ambao hawaishi pamoja, basi jua kuna namna hapa ambavyo haumridhishi mwanamke wako. Aidha maandalizi yako ni mabovu, unahitaji kuyaongeza, ama unaambiwa lakini sio mtu wa kujali. Wengine mnajijua kama hamwaridhishi wanawake zenu, lakini mmekuwa mna take easy, hampendi kusikiliza haja za wanawake zenu.
Kwa hiyo mwanamke yule ambaye anamegwa vizuri, anashughulikiwa vile vilivyo, ana nafasi na imani ataomba kwamba ummege na uendelee kummega. Ila kama unaona unaishi na mwanamke haombi swala zima la mapenzi, wewe ndio huwa unajishughulisha kumwomba, basi jua kuna kasoro iko mahala unayo, so unahitaji kujirekebisha. Pia sababu nyingine ama dalili nyingine ambazo zinamuonyesha mwanamke ambaye haridhishwi na mwanamke wake, ameshakata tamaa kabisa swala zima la kuridhishwa. Hawa wanawake wanakuwaje? Mara nyingi sana mkifanya tendo la ndoa anakuuliza wewe umeridhika? Kisha mwambia yes, nimeridhika, yeye mchezo wake umekwisha. Hajali tena kuhusiana na yeye, kuhusiana na swala la kuridhishwa. Kwa hiyo yupo tu kwa ajili ya kukuridhisha wewe, mambo yako yaende sawa, yameisha. Na mkimaliza anakuuliza basi umeridhika? Kwa mwanaume ambaye yuko timamu na ana nguvu zake kamili, akiambiwa kitendo kama hiki lazima atatafakari, kwa nini aliniambie ameridhika? Kwa hiyo wapo na dalili hizo. Kitu kingine, mwanamke huyu ambaye ukimaliza naye kufanya mapenzi atainuka chap na kwenda zake bafuni basi kujisafisha. Kumegana kuna raha yake, na kumegana ili basi uweze kumuini mwanamke, ujue kabisa hapa kweli nimemega. Mwanamke mkimaliza kumegana hatopata nguvu ya kuinuka wakati huo huo kwenda kufanya shughuli nyingine. I say never. Ukiona mwanamke anapata nafasi ya kuinuka kwenda kufanya shughuli nyingine, basi jua kuna mahala umekosea ama haujamega vile vilivyo. Mwanamke ambaye amemegwa vizuri hawezi akapata nguvu hata ya dakika 3 akainuka, hapana. Ni kwanza huwa anajivuta sana kitandani. Kama mnafanya kitandani ama mpo kwenye kochi, ni mtu ambaye anapiga mahesabu ya kuinuka, niinuke kwa staili ya namna gani ama nainuka na kwenda kufanya nini. Kwa hiyo wapo namna hiyo. Lakini ukiona yule mmemaliza haja zako, yeye chapo ameinuka kwenda bafuni basi kujisafisha, jua mwanaume utakuwa na matatizo. Kama umemmega vizuri, umempa shughuli ya maana, hawezi akainuka muda huo huo. Kwa hiyo wapo na dalili hizo. Sasa ukiona mke wako ana tabia hivyo, chapo anaenda kuinuka, usijipe matumaini kwamba anaenda kujisafisha. Jua kwamba kuna mahala unakosea, unahitaji umfanye vile vilivyo na kumfanya mpaka wewe uwe na nguvu ya kumsukuma, basi inuka nenda kaoge, ama inuka nenda kafanye hivi. Hapo unajipongeza kwamba kazi yako uliyoifanya unatia tiki, nimemuweza na nimemuini. Ila ukihisi mtu unamfanyia tu anapata nguvu zake chapo anakwenda bafuni, aisee, jaribu kukaa chini, tafakari wapi ambapo unakosea. Pia kitu kingine, mwanamke ambaye haridhishwi na mwanaume wake utamjuaje? Wakati mpo kwenye tendo la ndoa, yeye hujigusa zile sehemu ambazo mwanaume ulitakiwa uziguse. Kwa nini? Hii kuna baadhi ya wanaume tayari imeshawatokea. Mpo katika swala zima la kumegana, mnahangaika pale kwenye 6 kwa 6, mpo kwenye kiti, mpo kwenye sakafu, lakini mwanamke wa design hii anakuwaje? Anashika zile sehemu ambazo mwanaume wewe ulitakiwa uzishike na ambazo zinamtia, yani zinampa amsha amsha. Mara nyingi kumekuwa na wanawake ambao wanajifikisha kileleni wenyewe. Kwa hiyo kama wewe umeshindwa kumfikisha kileleni, mwanamke wa design hii kama alishazungumza na wewe akachoka, akaona haueleweki, yeye atatumia muda wake kujishika kama kwenye matiti wakati mko mnafanya mapenzi. Atajishika kwenye matiti zile sehemu ambazo wewe ulitakiwa uziguse, ili basi kuhakikisha unamtia amsha amsha. Kwa hiyo yeye anakusaidia kuzigusa hizo sehemu ili basi kujihakikishia na yeye anaweza hata akajipa faraja ya kujifikisha kileleni. Na wengine wamekuwa wakijifikisha kileleni wenyewe, japokuwa wako katika swala zima la kufanya mapenzi, wapo na wanaume zao. Kwa maana gani? Mwanaume anakosa kujua kwamba ni sehemu gani ambapo mwanamke ukimshika basi anapata hamasa na anaweza akafika kileleni. Mwanaume mwingine anapuuzia, anachojali yeye ni kupampu mashine yake, amefika kileleni basi amelizika, mchezo kwake umeisha. Kwa hiyo mwanamke wa design hii anaona bora na yeye ajisaidie ili basi kufika kileleni mwenyewe. Sasa katika swala hili kuna madhara ambayo yanatokea, aidha ukimruhusu mwanamke wako ashike zile sehemu ambazo wewe ulikuwa unatakiwa kuzishika na mkiwa mnafanya mapenzi. Kwa nini? Mwisho wa siku hatojua thamani yako, hatojua umuhimu wako na hata kuhitaji tena katika swala zima la kufanya mapenzi. Kuna tabia ya kujifariji, tunasema yes, kitu fulani kumbe naweza hata mimi mwenyewe, wacha nifanye. Kwa nini? Mwanamke kama mko wote mnafanya mapenzi, kuna zile sehemu zitakiwa wewe kuzigusa, kwenye matiti haumshiki mwenyewe akawa anajishika. Sehemu za uke akawa anajishika mwenyewe kwenye kinembe na kujichezea, huku wewe unapampu mashine yako, basi itakuwa ni njia rahisi kwake kufika kileleni na kujiridhisha na mwili wake ukawa uko comfortable. Sasa akiwa peke yake atasema mbona mume wangu mimi anifanyiagi vile ambavyo mimi najifanyia, kwa hiyo acha nifanye mwenyewe. Ukimpa nafasi ya yeye kutafakari hayo katika akili yake na akawa anafanya mwenyewe, utamsikia kwenye bomba huyu mwanamke wako na hatakuwa na hisia na wewe. Kwa hiyo jaribuni kujichunguza, hata wanawake ambao mnakaa nao, kwa nini hawana hisia na nyie? Before ya hapo mlikuwa mnaishi maisha ya mtindo gani? Ama before ya hapo mwanamke wako alikuwa anafanya vitu gani hususan katika Swala zima la mapenzi, aidha alikuwa anajifanyia mwenyewe ama alikuwa anafanyiwa na mtu. Kwa hiyo ukiona mwanamke wako hana hisia na wewe, unatakiwa kumtafakari vizuri ili umjue. Pia dalili nyingine ambayo inaonyesha basi mwanamke huyu haridhishwi katika swala zima la mapenzi, utalala wewe, yeye bado hajalala. Kwa nini? Katika ufanyaji wa swala zima la mapenzi kuna homoni ya dopamine ambayo inazalishwa. Hii wakati inazalishwa inamsaidia mtu ambaye ametoka kufanya mapenzi, aidha ni mwanamke, kupata usingizi nono zaidi na analala vizuri. Kwa hiyo kumekuwa na baadhi ya wanaume wakitoka kufanya swala zima la mapenzi, yeye utamkuta kitandani kashalala. Tena hapo amepiga labda kimoja ama viwili, yani amelala hajitambui. Sasa mwanamke wa design hii huwa kuna trick wanazitumia. Mkimaliza swala zima la mapenzi ili basi, yani usikuonyeshe kwamba yeye yuko bored, atajifanya amelala. Wewe ukija kujegesha kulala, wewe utalala usingizi, yeye bado. Kwa nini wewe utalala usingizi? Wewe utalala usingizi kwa sababu umeshafika kileleni. Na tutambue kwamba mtu akifika kileleni, homoni za dopamine zikizalishwa, mtu anakuwa anapata usingizi murwa kabisa ambao hauna gubs na mtu. Kwa hiyo anakuwa yuko vizuri katika swala zima hata la kiakili. Kwa hiyo akilala ni njia mojawapo ama ni faida mojawapo ambayo inatokana na swala zima la ufanyaji wa mapenzi. Kwa hiyo mwanamke wa design hii, ukiona unafanya mapenzi na mwanamke hapati usingizi pindi pale ambapo umetoka kufanya mapenzi, basi jua kuna namna moja ama nyingine unatakiwa uongeze mbinu za mashambulizi ama mbinu za kivita. Kwa nini? Kuna asilimia nyingi ya wanawake ambao wakitoka kufanya mapenzi na wanaume ambao wanakea sana swala zima la ufanyaji wa mapenzi, wanajali, wanahakikisha mwanamke anafika kileleni. Yaani yeye anafanya mapenzi lakini kwanza anahakikisha mwanamke wake afike kileleni, pili yeye aje afike kileleni. Wanawake wa design hii huwa wanaenjoy sana kwa sababu wanapataga usingizi mnono zaidi, na wengi wameshawahi kushuhudia mwanamke akitoka kufanya mapenzi analala labda lisali moja ama mawili, akiamka ndo story nyingine zinaendelea. Hii ni kutokana na kazi yako nzuri. Pia cha mwisho ambayo itamuonyesha mwanamke huyu alizishwagi katika swala zima la mapenzi ni kupata maumivu. Sometimes unamhitaji mfanye tendo la ndoa ama mfanye mapenzi kwa wale ambao hamjaoana, atakwambia naumia. Ama ukiingiza tu uume wako atakwambia kitu fulani kinaniuma. Hizo ni dalili za mwanamke ambaye hataki kuguswa na wewe. Kwa maana gani? Utamtia hamu alafu utashindwa kumalizia mchezo mzima. Kwa hiyo hizi ndo dalili ambazo zinaonyesha mwanamke wako kwamba haumridhishi katika swala zima la kumegana. Je, wale ambao mnalalamika mimi nahisi mwanamke wangu simridhishi, hizi dalili mwanamke wako yuko nazo? Kama yuko nazo, kuna njia za kuzifanya ili basi kuhakikisha na yeye analala kama wewe unavyolala kutoka kufanya mapenzi. Anapata faraja na tumaini na anapata nguvu ya kuhadisia wengine kwamba yes, kuna umuhimu wa kufika kileleni. Ni cheki WhatsApp kupitia nambari zangu za simu mwisho 21, nitakupa mbinu basi za kuzifanya. Kwa wale wote ambao wanahitaji ushauri, wanahitaji video, ni cheki WhatsApp pia kwa kuzingatia taratibu ambazo zipo. Wale wote ambao mnalalamika kwamba meseji zinakaa siku mbili, siku tatu hazijibiwi, ni kwamba hivi wadau wa Love Bite wako wengi, kwa hiyo tunajaribu kuwajibu kila mtu kulingana na nafasi yake. Pia meseji ambazo zinajibiwa kwa haraka zaidi ni wale ambao wanaelezea shida zao moja kwa moja. Meseji kama za salamu, hauwezi ukakimbilia meseji ya salamu alafu ukamwacha mtu ambaye anahitaji msaada wa haraka kwa dakika hiyo. Kwa hiyo tuangalie na message ambazo tunatakiwa kuzituma ili basi iwe njia rahisi ya sisi kukushughulikia katika swala zima la kuhitaji msaada kutoka kwetu. Tipa Poda bado anakuambia hivi, mwanaume unasubiri nini kuhakikisha swala zima la kumegana unamfikisha kileleni mwanamke wako? Changamkia nambari za simu ili basi uweze kuenjoy vizuri katika swala zima la kumegana. Unafanya mishindo mitatu minne, ngoma haina kulala. Mimi naitwa Mishi Mapenzi, bye bye.